Thaniyan, jambo la pili ambalo ni sababu ya mimi na wewe kufutiwa dhambi zetu, tardidu ladhani ba'da samai lmuadhin, ni kule kurudisha adhana baada ya kumsikia yule muadhin. Vipi? Ni pale muadhini anaposema Allahu akbar, Allahu akbar, mimi na wewe tunatakiwa tuseme Allahu akbar, Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illa Allah, unatakiwa useme ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu anna Muhammad rasulullah, na wewe useme ashhadu anna Muhammad rasulullah. Hayya ala salah, la hawla wala quwwata illa billah. Hayya ala alfalah, la hawla wala quwwata illa billah. Allahu akbar, Allahu akbar, na wewe unasema Allahu akbar, Allahu akbar. Yeye akisema la ilaha illa Allah, na wewe unasema la ilaha illa Allah. Hii ni miongoni mwa sababu ya mwanadamu kwenda kusamehewa na kufutiwa madhambi yake. Lakini maal asafi shadid, leo utaikuta adhana inaadhiniwa, Muislamu hajui kama hii ni adhana, anaendelea na mazungumzo, anaendelea na porojo zake, anaendelea na mipango yake. Lakini mwanadamu huyu huyu lau atapita karibu na kituo cha polisi ikaweza kupigwa firimbi kwa ajili ya kuishusha bendera au kuipandisha bendera, huwa anasimama mpaka imalizike bendera ile kupandishwa au kushukishwa. Hana uwezo wa kuinua mguu wake. Ni kwa sababu gani? Anaheshimu serikali ambayo anayoiona, anajua kuna mahakama, anajua nitapelekwa prison. Lakini mambo yatakayomsaidia kwenye maisha yake na kesho akhera, kufutiwa dhambi zake, jambo kama hili hawezi kulifanya, ambalo ni pale muadhini anapoadhini na yeye ikawa anarudisha adhana kama ile. Kwa hiyo miongoni mwa mambo ambayo itakuwa ni chanzo na sababu mimi na wewe kufutiwa dhambi zetu, tardidu la adhani baada samai almuadhin, ni kule kurudisha adhana baada ya kumsikia mwenye kuadhini. Thumma yakhtimu dhalika bima warada, kisha atamaliza baada ya kumuiga yule muadhin kwa yale maneno ambayo alikuwa akiyasema kwa dua ambayo iliyopokewa kwa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, man qala hina yasma'u almuadhina, yule ambaye atasema wakati amemsikia muadhin, ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu raditu billahi rabba wa bi Muhammadin rasula wa bil islami dina. Yule mwenye kuyasema maneno haya baada ya kumaliza yule muadhin, ghufira lahu dhanbuhu, anasamehewa dhambi zake. Allahu akbar. Leo tunataka nini sisi Waislamu? Kumbe tumewekewa vitu ambavyo ni vyepesi na rahisi. Lau utakwenda kuvifanya vitu hivi, ni chanzo na sababu kusamehewa dhambi zako. Lakini leo muadhini anaadhini, wallahi huna habari na adhana ile. Muadhini anamaliza, wala huna habari na maneno haya anayoyafundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, maneno ambayo ni mazito, maneno ya tauhid, maneno ya kumtakasa Allah jalla fi ula. Nini maana ya maneno haya? Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, nashuhudia ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa mola mmoja ambaye ni mpweke, hana mshirika kwenye masala ya ibada. Wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, na hakika ya Muhammadi ni mja wake na ni mtume wake. Raditu billahi rabba, nimeridhia kwa Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo mola wangu mlezi. Wa bi Muhammadin rasula, na nimeridhia Muhammadi ndiye mtume wangu. Wa bil islami dina, na nimeridhia Uislamu ndiyo dini yangu. Ukiyasema maneno haya, ghufira lahu dhanbuhu, anasamehewa mtu huyo dhambi zake. Rawahu Muslim. Hadithi imepokewa na Imamu Muslim, utaipata kwa nambari 386. Sheikh Albani kaisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 6422. Hilo ni jambo la pili.